J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Assalamu alaikum, mambo vipi? Karibu sana kwenye meza magazeti leo ikiwa ni Novemba 3, 2023. Vipi ripoti za mvua kitani kwako, ni hasara au faida? Kwa upande wako zina hasara au zina faida? Kama hasara pole sana, lakini kama faida ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, hana upendeleo, kila mtu anapata kwa upande wake. Karibu kwenye meza ya magazeti. Magazeti ya michezo ndio ambayo yanachukua nafasi hapa. Tunaenda kuangaza vichwa vya habari vya magazeti ya michezo ambazo vinaangaza, na bila shaka kuelekea dabi ya Kariakoo, magazeti yote yanaandika hivyo. Jana headlines zilikamatwa na Dar es Salaam Young Africans, kinyang'anyiro cha tuzo za klabu bora Afrika mwaka 2023. Leo tumerudi kwenye Simba na Dar es Salaam Young Africans. Simba akiwa mwenyeji kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Novemba 5, Yanga akiwa mgeni. Nani mgeni atatoka kimasomaso au mwenyeji ataweza kutawala nyumbani kwake? Mimi na tufahamu. Leo gazeti Champion linachukua nafasi na gazeti Mwanasport. Nitakupitisha vichwa vya habari vya magazeti husika, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kuwa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali once again, lakini udhamini mkubwa tunapewa na Patmos Secondary School. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Bila kupoteza muda tunaanza na gazeti Champion. Leo gazeti Champion ukurasa wa mbele limeandika nini kwenye front page? Gazeti Champion leo bwana limesema kwamba kisa Simba Aziz Ki Maxi wapewa milioni 400 Yanga. Kisa Simba Aziz Ki Maxi wapewa milioni 400 Yanga. Milioni 400 za kuimaliza Simba dabi ya Kariakoo. Hizo milioni 400 wamepewaje? Wamezipataje pataje? Sasa kamata nakala ya gazeti Champion siku hii ya leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Habari nyingine kuhusu Dar es Salaam Young Africans inasema kwamba Yanga yaipa Simba dakika 180. Yanga yaipa Simba dakika 180. Habari ndogo ambayo inapatikana pembeni kule kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Champion siku hii ya leo, kama unavyoona hapo kwenye muonekano wa mbele gazeti Champion. Lakini linamaliza kusema kwamba gazeti Champion, habari ya Dar es Salaam Young Africans, Simba Yanga Jumapili saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na rekodi hapo tunaiona, mara nyingi Jumapili ni siku ambayo Simba Sports Club huwa anafanya vizuri na anaamini yeye kwa nafasi yake. Siku ya Jumapili dabi huwa ni ya kwake, lakini Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumamosi dabi ukicheza naye umeumia ni ya kwake. Habari ndogo kabisa pembeni inasema kisa Mudathir Gamondi abadili mfumo. Kisa Mudathir Gamondi abadili mfumo. Kwa nini Mudathir? Mudathir amefanya nini? Amemshawishi nini kocha Gamondi? Basi kamata nakala ya gazeti Champion siku hii ya leo. Habari kuhusu Simba Sports Club kwenye gazeti Champion leo Novemba 3, 2023 linasema kwamba Robertinho atibua mipango ya Yanga. Robertinho atibua mipango ya Yanga. Simba yaitegeshea Yanga silaha hizi. Simba yaitegeshea Yanga silaha hizi. Mr Objective yeye ametegesha silaha zake kuelekea dabi ya Kariakoo na ana mipango yake ambayo tayari ameiseti, anatibua mipango ya Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni gazeti Champion siku hii ya leo. Kamata nakala husika uweze kujipatia habari hiyo kiundani zaidi. Tukimaliza gazeti Champion leo, gazeti Mwanasport kunani? Gazeti Mwanasport nalo linaelezea dabi ya Kariakoo. Front page yake muonekano uko hivyo, na linasema kwamba Ngoma Maxi wapewa dabi. Ngoma Maxi wapewa dabi. Tunamuona hapo Fabrice Luamba Ngoma na Maxi Mpia Nzengeli, hawa wote kutokea Kongo pale wanaikamata dabi ya Kariakoo Dar es Salaam kwenye ardhi ya Tanzania Jumapili saa 11 jioni, kama vile ambavyo gazeti lililopita likiwa linaeleza. Lakini pia kuna ratiba hapo ambazo zinaonekana, makali ya kocha Robertinho pamoja na kocha Miguel Gamondi katika michezo ambayo wamecheza, kila mmoja akiwini nafasi yake. Na Simba Sports Club msimu huu Tangu ianze ligi kuu Tanzania bara 2023-24 hajapoteza hata mchezo mmoja katika michezo yake 6 ambayo amecheza. Dar es Salaam Young Africans katika michezo yake 7 ambayo amecheza amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu pale Highland Estate Mbeya, na tunafahamu mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans ana pointi 18, Simba naye ana pointi 18 japokuwa ana kiporo. Kwa hiyo huu mchezo ni muhimu sana kwa timu zote mbili. Dar es Salaam Young Africans anataka kujihakikishia anakaa kwa usalama pale kileleni akishamfunga Simba Sports Club, na Simba naye anataka kuongeza gap ya alama nyingi endapo akishinda mchezo huu na kiporo chake akaenda akashinda. Lakini habari nyingine inasema kwamba makocha wapishana ishu ya Moses Phiri. Makocha wapishana ishu ya Moses Phiri. Makocha gani hao? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo. Ligi Muungano ya nukia, Ligi Muungano ya nukia. Kumbe Messi Jay-Z wanaishi Bongo. Kumbe Messi Jay-Z wanaishi Bongo. Hilo ni gazeti Mwanasport. Vipi tena? Wanaishi vipi Bongo tena? Mwanaspoti litakupatia habari hiyo kiundani zaidi. Lakini habari nyingine nasema Arteta pressure kisa kichapo. Arteta pressure kisa kichapo. Hilo ni gazeti Mwanasport siku hii ya leo linasema hivyo. Mechi tatu zimeondoka Ihefu. Mechi tatu zimeondoka Ihefu. Lakini pia habari ndogo pembeni kule linasema toleo maalum la michezo Zanzibar. Mwanaspoti wamekuandalia toleo maalum la michezo Zanzibar. Huo ndio muonekano wa gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo katika kiu ya michezo na burudani kutoka pale Mwananchi. Habari zao ndio hizo, wakiwa wamejikita nao kwenye dabi ya Kariakoo. Magazeti husika leo ambao nimekupitishia yote ya kamate ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Ukitoka hapo kwa full nondo, ukitoka hapo yani kwamba kichwani una knowledge ya kutosha sana kuelekea dabi ya Kariakoo. Jukumu langu ni kusogeza vichwa vya habari tu, magazeti husika atakupatia habari zaidi. Subscribe kila siku, jipatie meza magazeti kutoka hapa J&R Mtita TV. Gusa hiyo button nyekundu hapo chini ya subscribe, alama ya kengele, itakuwa vizuri sana. Utakuwa rafiki namba moja muungana wa michezo na burudani. Tembelea kwenye Instagram page yetu kwa jina la JR Mtita TV, lakini pia Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya bweni inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Wanatangaza nafasi za masomo kujiunga na kidato cha kwanza na kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Shule inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na Hot Spring, yani maji chemka. Mazingira mazuri kabisa ya kujisomea kwa mwanafunzi, mabweni ya kisasa, walimu ambao wanafundisha kwenye weledi mzuri na wanawezesha wanafunzi kufaulu kwa 100%. Elimu ya ziada pia inatolewa ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri. Maabara za kisasa kwa ajili ya mwanafunzi kufanya majaribio kwa vitendo kabisa, lakini pia wana library tunaweza kusema za kisasa kabisa, lakini zenye vitabu vyote ambavyo mwanafunzi anapaswa kuvisoma. Sasa tembelea kupitia ukurasa wa Instagram at Patmos Secondary School. Lakini nisisahau kuna ofa bab kubwa ambayo wanaitoa Patmos endapo mwanafunzi akijiunga na kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 anapata ofa ya kusoma Preform 1 bure kabisa hapo Patmos Secondary School. Website yao ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma Preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea maji chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.